Asante sana ndugu wanahabari. Ni kweli taarifa hizo jeshi la polisi zilitufikia. Ilikuwa tarehe 3 mwezi wa kwanza 2022 majira ya saa 11 za jioni. Alifika mwananchi anayeitwa Anna Joram Gildalia ambaye alikuwepo maeneo ya Vwawa kwa shughuli zake za kawaida. Ghafla walipita wale vijana ambao wanatembea wakiwa na post machine na simu pamoja na kifaa kile cha kuchukua fingerprint, kuwa mama, tunaomba tukusajilie simu kwa mtindo ule 4G. 4G maana yake ni mtandao unakwenda speed haraka. Aliweza kutoa simu yake, wakamuomba password, wakamuomba pamoja na namba ya simu. Lakini sisi tunawaita wale ni wezi tu, wale ni matapeli. Wale wana akili haraka haraka kuweza kuisoma siri namba haraka. Ndicho kilichofanyika, na baada ya kumwambia kuwa mama, sasa shughuli yako imeshakamilika, waliondoka. Wakati huo anakuja kucheki salio, anakuta wameshahamisha kiasi cha fedha 1,590,000. Kwa hiyo pale akaona tayari kaibiwa, haraka akaja akatoa taarifa polisi, na haraka tukaanza kulifanyia kazi. Kwa kupitia taarifa zetu fiche, intelligence information, tuliweza kukamata mtandao wote wa wale waliohusika, na mpaka sasa hivi ninavyoongea tuna jumla ya watuhumiwa watano wa kiume wote, mmoja wa mkazi wa Tunduma, watatu wa hapa Mbozi, mwingine ni wa Mbeya, na tunaendelea na upelelezi dhidi yao. Na mwananchi huyu aliyetapeliwa ameweza kuwatambua, na pia tumekamata vifaa vyao ambavyo walikuwa wanavitumia, ni post machines zipo tatu, simu moja pamoja na kifaa kile ambacho kinatumika kwa ajili ya kufanya fingerprint. Sambamba na hilo, jeshi la polisi baada ya kukamata mtandao huo hatukuridhika. Kwa hiyo tukaendelea kutafuta taarifa toka kwa wasiri wetu ambao wametupa taarifa kuwa wapo wananchi ambao wamefanyiwa vitendo vya kitapeli lakini hawajafika kutoa taarifa hapa polisi. Kuna tukio tunaambiwa pale Mlowo na hapa Vwawa ambalo haraka sana tunaendelea kuyafuatilia kuhakikisha kuwa tunachukua hatua dhidi ya hizo. Na kilichopo sasa hivi upelelezi tunaofanya kwa haraka sana, na matapeli wote wezi hawa tutawafikisha kwenye vyombo vya sheria haraka iwezekanavyo. Lakini tutoe wito kwa wananchi wa mkoa wa Songwe, wanapotapeliwa haraka waje polisi kutupa taarifa. Tuko vizuri sana kwa ajili ya kutafuta hizi taarifa za cyber, kwa maana ya kuweza kukamata mtandao mzima kama ambavyo umeona tumeweza kukamata mtandao mzima wa hawa matapeli, na tuko makini na tuko wakali kweli kweli katika hili. Hawa tutahakikisha kuwa sheria inachukua mkondo wao.
SYV.